Nimebeba hatima ya familia. Mwambie mimi ndio Samsoni. Nimebeba hatima ya shule ninayosoma. Mwambie mimi ndio Samsoni. Nimebeba hatima ya mtaa. Ndio maana kuna watu ni manabii ndani ya mitaa yao. Ajali ya tukutuku kabla haijatokea, sua unaota wewe. Kabla mabaya hajaibuka ndani ya familia, sio unatangulia kuota. Yaani ndani ya mtaa mzima mama fulani na baba fulani wamegombana, hawajamwambia mtu, lakini wewe ulishaona wiki moja kabla. Ina maana wewe ni nabii wao. Lolote utakalotamka linaleta msaada kwao. Nasema leo imarika kwa jina la Yesu. Sema tena amina. Haleluya. Wangapi wanaamini wenyewe ni Samsoni kwenye maisha ya watu wengine? Piga makofi mazuri kwa Yesu. Sasa kama umekubali wewe ni Samsoni, nikupe angalizo, uijue na gharama ya kukilinda kilicho ndani yako. Samsoni ana makusudi, lakini ana namna ya kuilinda ile hatima, ana namna ya kuilinda ile siri na patano na Mungu. Mungu alimwambia nywele zako ndio pana eneo la nguvu ulizokuwa nazo. Ina maana kumbe pana watu wana maeneo yaliyobeba asili ya nguvu walizonazo. Ndio maana kuna wengine wamebarikiwa kwenye maeneo ya kinywa. Ukimpa mpenyo wa kumsikiliza dakika 2, lazima ambatana naye. Yaani kuna mtu amebarikiwa kwenye eneo la mdomo, akisimama hata kama umechoka, unaanza kuhisi kwa pana hali ya tofauti inatokea hapo. Kwa nini amebarikiwa kwenye eneo la kinywa? Wakati mmoja Yesu akiwa anafundisha, wakatafutwa askari waende wakamkamata Yesu mahala, lakini wakamkuta Yesu anafundisha. Maandiko anasema hivi, walipofika pale wakatulia kwanza, wasichafue hali ya hewa, wanasubiria Yesu atakosea wapi wapate sababu ya kumkamata. Lakini Yesu kila nao liongea linakuwa point kwao. Walipokuja wamenuna, lakini baadaye wanaanza kutikisa vichwa. Yesu akiongea wanainua kichwa juu, alafu wanashusha chini. Ina maana imepenya hiyo. Pana tafasiri. Ukiongea na mtu unajua pana jambo hili na hili, akifanya amesema nimeelewa hiyo. Lakini kama hajafanya hivyo, ujue pana kazi ya ziada hapo. Kwa hiyo wakati Yesu anasema yale yale mabwana yenye hasira yanapandisha sura juu, yanashusha chini. Baadaye Yesu amemaliza, wakakama.